Kuwa una kila kitu ambacho dunia hii inaweza kupeana, lakini pengine unahitaji afya, pengine unahitaji hekima, pengine unahitaji msaada wa aina yoyote ile. Kwa hivyo kila mwanadamu ambaye yuko chini ya jua anahitaji msaada. Mimi nataka kusema, na haswa katika nchi hii yetu ya Kenya, hivi karibuni tumetoka katika uchaguzi. Basi nilijifundisha jambo moja: hata mtu akiwa rais ama akiwa mtu mkubwa katika serikali, inapofika wakati wa uchaguzi lazima anashuka kule chini na kuitisha asaidike. Hii inamaanisha ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukamilika kibinafsi, anahitaji msaada. Na katika somo letu la leo tunaona ya kwamba msaada wa kweli unatoka kwa Mungu. Mimi binafsi nina ushuhuda, nimewahi pitia katika hali ngumu sana na nikiwa na marafiki wengi sana, na moja kwa moja nikawa ninawatafuta, nikawa ninawaulizia msaada, mmoja baada ya mwingine wakaondoka. Nikajipata wakati mmoja nimebaki mwenyewe, nimebaki bila mtu. Yani wakati huo ukipigia mtu simu anakuhepa, wakati huo ukitembelea mtu hata pengine anakuambia nilikuwa nataka kuondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu hawawezi kukupa msaada wa kweli, lakini Mungu ni Mungu ambaye anapeana msaada wa kweli. Nakumbuka nikiliitia jina la Bwana wakati mmoja, nikipiga magoti na kumwambia Bwana, nimesikia ya kwamba wewe unasaidia, wewe ya kwamba msaada wako haukomi, unatuelewa. Kwa hivyo wakati huo nikaona Bwana akanijia katika upendo mkubwa sana, na ndio maana kutoka wakati huo mpaka sasa, kila wakati nina imani na Mungu wangu, ninamwamini kiwango cha kwamba hata wakati dunia nzima inakukataa, Mungu hawezi kukukataa. Na ninataka kusema ya kwamba haijalishi kiwango cha mtu katika maisha haya tunayoishi, kila mmoja wetu, ijapokuwa ana pesa, ijapokuwa anajulikana, ijapokuwa ana vitu vile vingine, pengine amesoma, kila mmoja wetu wapendwa, anahitaji Mungu, anahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Na mtu yeyote asije akajidanganya kwa sababu unakula unaamka, kwa sababu unavaa vizuri, kwa sababu unajulikana na watu. Tujue ya kwamba kuna wakati utafika utahitaji msaada wa Mungu. Pengine tujiulize, kwa nini tumtazamie Bwana kwa ajili ya msaada wetu? Ni kitu gani kinachofanya tuyainue macho yetu kwa Mungu na wala si kwa wanadamu? Ni kwa sababu ya mambo machache ambayo nitayataja hapa. Jambo la kwanza, Mungu anajua mambo yote. Biblia inasema katika Zaburi ya 139 mstari wa 12, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Basi mimi ningependa kumtegemea huyu Mungu ambaye hauwezi kumficha kitu chochote. Katika taifa letu kama Kenya, ninaamini ya kwamba hata unapopeleka kesi yako mahakamani, kuna uwezekano mtu akiwa na mwanasheria ambaye amebobea anaweza akashinda kesi, hata ingawa ni yeye aliyefanya makosa, hata ingawa ananyanyasa yule ambaye amemshinda katika ile kesi. Lakini inapofika katika masuala ya Mungu, Mungu anaona na anajua kile ambacho kilifanyika, yule ambaye alifanya hiki, yule ambaye hakufanya, kwa sababu Biblia inasema hata giza halimfichi kitu. Biblia inasema niende wapi nijifiche kutokana na uso wako? Mungu yupo kila mahali, na mwandishi anasema ya kwamba hata niende kwenye giza yuko pale, hata nipae mbinguni yuko pale, popote pale Mungu yupo. Kwa hivyo mimi ningependa nimtegemee Mungu huyu ambaye anayajua mambo yote, anajua mambo yote. Na kwa sababu Mungu anajua mambo yote, ana uwezo wa kutusaidia, ana uwezo wa kutuongoza hata katika maombi yetu kupitia njia ya Roho Mtakatifu. Jambo la pili, kwa nini tumtazamie Bwana kwa ajili ya msaada? Jambo la pili ni kwamba Mungu anayaweza mambo yote. Katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 27, Biblia inasema Yesu akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Nataka niseme hivi, wanadamu wako na wakati wanafika mwisho. Kuna watu wamewahi waendea madaktari, daktari anakuambia tumejaribu iwezekanavyo, lakini kutokana na taaluma yetu na kulingana na ujuzi tulionao, ugonjwa wako hauwezekani tena. Kuna watu wanawaendea waganga, mganga anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unarejelea pale wakati mara nyingine tena na kumwambia sijapata suluhisho, anakuambia nimefanya vile niwezavyo. Na pengine kwa sababu wengine wao ni wajanja tu, wanakuambia ufanye jambo ambalo hauwezi kulifanya, akisha wanatambua ya kwamba unatambua ya kwamba wameshindwa. Lakini Mungu, Biblia inasema ya kwamba anafanya njia hata mahali ambapo hapana njia. Wakati tumefika mwisho kabisa, wakati tumefika mwisho, tumefika ukutani, watu wanasema umegonga ukuta, hapo ndipo Bwana anaanza kufanya njia. Wapendwa, ninakumbuka habari moja katika Biblia kumhusu komanda mmoja wa jeshi anaitwa Naamani. Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa, katika mkono wake alikuwa amepata ushindi mkubwa, lakini alikuwa na shida ya ugonjwa ambao uliharibu ngozi yake, ugonjwa ambao ulimsumbua. Na Biblia inasema ya kwamba mjakazi mdogo katika nyumba yake siku moja akakumbuka kunaye Mungu, Mungu ambaye amekuwa akisaidia Waisraeli, Mungu ambaye anaweza mponya Naamani. Na Naamani aliposikia habari zile akamwendea mtumishi wa Mungu, na alipomwendea mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akampatia agizo moja, akamwambia enda ukajichovye katika mto Yordani mara 7. Biblia inasema ya kwamba katika kujichovya mara 7 akawa amepona tena, ngozi yake imerejea kama ya mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Mungu anaweza mambo yote. Naamini mtu huyu alikuwa ametembea kwenye hospitali makubwa, mahospitali yanayotajika, lakini wameshindwa. Lakini unapofika kwa Mungu, wapendwa, anaweza mambo yote. Na ninataka pia ni mtie moyo mtu ambaye anasikiza kwa leo. Huenda umefika katika hali ambayo ni mzito, watu wamekukataa, kazi hauna, magonjwa yamekulemea, daktari amekata tamaa na wewe. Nataka ujue ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Jambo la tatu, kwa nini tumtazamie Bwana kwa ajili ya msaada wetu? Jambo la tatu ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa 9, Biblia inasema basi jueni kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Nataka tujue ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, wapendwa. Mimi nimewahi kuahidiwa kitu na wanadamu, anakuambia kuja saa 6, ukifika pale saa 6 anasema oh, mara nimekwenda mahali fulani, mara sijui simu yangu inasumbua, mara kuna hili na hile. Lakini Mungu ni mwaminifu, kaka yangu. Yaani ukimtegemea yeye, akisema kesho itakuwa, itakuwa. Akisema hiki kitakuwa, kitakuwa. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, na ndio maana hata mtu unaweza pendana na mtu, yaani akuwe pengine ni mchumba wako, akwambie ni wewe tu katika wanadada wote, ni wewe tu katika wanaume wote, nimekuona wewe tu. Lakini baada ya siku chache unampata tena amekuacha, ameenda kwa mwingine. Inamaanisha kwamba uaminifu wake una tatizo. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tunaweza kumwinulia macho yetu na akawa msaada wa kweli.
Amen.
Jambo lingine tunapozidi kumalizia ni kwamba Mungu anatupenda.
Amen.
Katika Yohana 3:16 ni mstari ambao tunaujua sana. Biblia inasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa nini Mungu alimtoa mwanawe wa pekee? Ni kwa sababu Mungu alitazama kutoka mbinguni akaona mwanadamu amepotoka, anahitaji msaada, na akaona msaada unaomfaa mwanadamu wakati ule ni mwanawe wa pekee atakayetoa maisha yake. Wapendwa, tunaweza kumtazamia Mungu kwa sababu yeye anatupenda. Mungu anatupenda. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Ya kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na kwa mapenzi yake makuu alitupenda. Wapendwa, tunapendwa na Mungu. Ndio maana tunapopaza sauti yetu kwa Mungu anatusikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatupenda, anatujali sana. Kama kuna shetani wa kuchukia wanadamu, basi kuna Mungu wa kupenda wanadamu. Amen. Kwa hivyo mtu asikate tamaa. Ukiona kwamba umechukiwa, hata kama umechukiwa na wanadamu, ujue unapendwa na Mungu. Na la mwisho pengine nitaje ni kwamba kwa nini tunamuinulia Mungu macho yetu kwa msaada? Mungu anatarajia tumuulize jambo lolote, naye yuko tayari kututendea. Katika Injili ya Mathayo sura ya 21, 22, Biblia inasema, na yeyote Mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Katika Mathayo sura ya 7:7-8 Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaada wetu wapendwa unatoka kwa Mungu, naye Mungu anajua jambo moja. Anasema katika Biblia kwamba niiteni nami nitawaitikia, kwa kuwa ako tayari sana kutuitikia, ako tayari sana kusikia hitaji letu, naye anajivunia kututendea. Wapendwa, nataka mjue ya kwamba hata ingawaje shetani anatafuta kuwatesa watu, anatafuta kuwasusha watu, anatafuta kuwaaibisha watu, Mungu kwa upande mwingine anatafuta kuwainua watu, anatafuta kuwapa watu suluhisho, anatafuta kuwapa watu kila wanalomuomba, kwa sababu anafanya uhusiano na wanadamu kila siku. Na ndugu yangu, niseme hivi, kuna watu wengi sana hata wanaotusikia leo hii asubuhi ya leo wanaopitia changamoto si haba, wanapitia hali ambazo zimewalemea.
Naam.
Wengine ni wazazi ambao watoto wamepotoka, wengine ni wake ambao waume zao wamepotoka, wengine ni waume ambao wake zao wamejaa viburi, wengine ni wafanyikazi ambao wakubwa wao wanawanyanyasa.
Naam.
Nataka niseme hivi, msaada wetu unatoka kwa Mungu. Na leo ninataka niwape watu siri kidogo. Wakati maisha imekulemea ama pengine kuna adui ambaye ameinuka kinyume na wewe, ningependa usimuinukie kimwanadamu. Tafuta uso wa Mungu, mulilie Bwana, mulilie Bwana. Katika kitabu cha Esther tunajifundisha jambo la kutia moyo. Wakati Hamani ameinuka kinyume na Wayahudi, anataka waangamizwe. Wayahudi hawakwenda kupigana naye vita vya kimwili, walifanya maombi ya kufunga, wakamuita Bwana, na kisha Mungu akabadilisha mambo. Je, mtu anahitaji msaada ambao utaonekana? Basi mtafute Bwana, mtafute Bwana katika maombi, mtafute Bwana katika maombi ya kufunga, mtafute Bwana katika kulielewa neno lake na kuomba kulingana na neno lake. Na Mungu ni mwaminifu sana, ambaye huleta msaada wake pasipo kuchelewa. Mimi najua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, maana mimi niliyekaa hapa siku ya leo katika studio hizi nina ushuhuda ya kwamba Mungu anainua. Mungu anainua mtu kutoka kwenye kifo. Mungu anainua mtu kutoka mahali pa kudharauliwa na kumleta mahali pa heshima. Na hata mimi kuwepo hapa na kuzungumza na wasikiaji ambao wanatusikiza ni ushuhuda tosha ya kwamba Mungu anaweza toa mtu kwenye dhambi, anaweza toa mtu kwenye magonjwa, anaweza toa mtu kwenye hali ya kudharauliwa na kumfanya chombo chake, kumfanya chombo ambacho kinaweza kutoa sauti ambayo ni ya matumaini. Amen.
Wow, nzuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neno nzuri kutoka katika kitabu cha Zaburi 121. Bwana ndiye ambaye ni msaada wetu tunapotazama juu milimani, ni yeye atatusaidia. Acha tuweze kuweza kupata kibao kwa ufupi tu, alafu tutakaporejea tutaweza kuingia kwa ajili ya maombi.
Amina.
Wewe Mungu ni wa ajabu, fadhili zako ni za milele. Unastahili kupewa sifa kwa kila hali na kila sababu. Haleluya. Nikifikiri maisha yangu, mapito nayopitia, taabu na shida, kero nazopitia, ndipo napojua mimi wewe ni Mungu, ndipo napojua.
Wow, mchungaji, karibu baba.
Amen.
Na tunashukuru na naamini kule nje pia kunaye ambaye anahitaji labda kuombewa, kuguswa katika maombi, amepoteza kazi, na unapokuwa umesema kwamba Mungu ndiye kimbilio letu, tunapotazama milimani msaada wetu unatoka kwa Bwana. Hivyo basi naamini kuna jambo ukitaja kwa maisha ya huyu msikilizaji mambo yatakuwa sawa.
Ndiyo kabisa. Kwanza kabisa ninataka kusema hivi haswa kwa vijana wetu. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye bado ni kijana, na vijana wengi sana pengine wanakata tamaa.
Vijana wengi wana amulia kufanya mambo ambayo pengine hayawapendezi hata wengine. Ukiona watu ni wezi, ukiona watu wanawanyang'anya watu, ukiona watu wanajihusisha katika biashara isiyofaa, ni kwa si kwamba wanapenda. Mimi kitu moja nimekuja kugundua ya kwamba watu wengi, hata wale watu wanaojipata kwa waganga, si kwamba wanapenda, wangependa wakuwe na njia mbadala. Na mimi leo hii kwa ujasiri kabisa ninaweza kusema basi kama kuna njia ambayo sio tu njia mbadala, bali njia ambayo ni kweli, ni njia ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na pengine tutaenda kuomba, lakini tena ningependa nimpatie mtu nafasi kumpatia Bwana maisha yake, kwa sababu tena kuna chakula cha watoto. Biblia inasema ya kwamba kuna wale ambao wanampokea Bwana anawafanya wana, na ukisha kuwa mwana basi unaweza muomba Mungu chochote kama baba yako na akakutendea. Kwa hivyo pengine kabla tuombe na mtu, ningependa kama kuna mtu yeyote kule nje ambaye angependa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yani pengine niseme hivi kabla tufanye ombi hili. Kuna wakati mimi nimewahi kuketi chini na kumwambia Mungu, kama Bwana unaishi, nitendee hili na hili na lile. Na baada ya muda nikayaona hayo yakitendeka. Kwa hivyo nina uamini na uhakika kabisa Bwana ukimpokea atakutendea kila unachohitaji.
Naam.
Basi kama uko pale na hujawahi mpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usipoteze nafasi hii.
Naam.
Pengine unaweza kurudia haya mahali popote ulipo nyuma yangu, ili Bwana akawe Mwokozi wa maisha yako. Unaweza sema, Bwana Yesu, naja kwako leo hii kwa sababu nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni Mwokozi, na kupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisamehe makosa yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kisha ukawe Bwana wangu. Njoo ndani yangu, zungumza nami, nielekeze, nisaidie. Nami nimekufanya Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kwa hivyo nataka niombe na mtu kule nje ambaye anapitia hali nzito. Nataka uamini Bwana, kwa maana Mungu husikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ewe Mungu ambaye nimekuamini na nimekuonja na nimeona kwamba wewe ni mwema, ninaombea dada yangu, naombea ndugu yangu ambaye anapitia changamoto. Leo hii tumezungumza neno lako ya kwamba msaada wa kweli unatoka kwako. Wanapokuinulia macho yao Baba, wanapoamua leo hii hawatawategemea wanadamu, hawatawategemea waganga, bali watakutazama uso wako. Baba, ninakuomba wasiaibike. Kuanzia leo hii, Bwana wa majeshi, wacha awamu mpya ya maisha yao ianze. Wacha sauti yako isikike katika maisha yao, kwa maana wewe ni Mungu. Watatulie kile ambalo limewashinda, kwa kuwa wewe ni Bwana. Ukitenda haya, Bwana wa majeshi, utawafanya wana wako, nao watakuwa watoto wako katika maisha yao. Bwana wa majeshi, kila changamoto kule nje unaweza, kwa maana unaweza mambo yote. Ninakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu. Naombea jamii yetu ya Kibera. Jehova, unaweza kufanya mabadiliko, kwa maana pale ambapo wanadamu wameshindwa, wewe unaweza. Tupatie mazingara ambayo yanafaa, tupatie tabasamu tena, kwa maana wewe ni Mungu. Asante mfalme wa falme. Tukikutana mahali hapa katika studio hizi, tukutane na ushuhuda si haba ya kwamba umetendea watu wako kulingana na neno lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Na labda msikilizaji angependa kushauriana nawe kwenye namna ya kupitia simu au kwa ajili ya kutuma ujumbe kwako. Sijui nambari yako ya simu ni ipi, mchungaji?
Amen. Kwanza kabisa majina yangu naitwa Pastor Isaiah Ambuka Kuya. Vile nilivyosema, na huduma katika kanisa la Victory Pentecostal Church, chini ya mchungaji Washington Momanyi. Na unaweza kunipata kwenye nambari ya simu 0724 33 76 41. Ama pia unaweza kunipata kwenye nambari ya simu 0732 022 269. Na pia unaweza nipata kwenye Facebook, jina langu ni Isaiah Kuya. Nafikiri huo ndio mtandao unaweza nipata na tunaweza kuwasiliana pale. Ninaomba yeyote ambaye ako na jambo tunaweza kuzungumza. Dunia hii tupo ili tuweze kuinuana. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Na labda kabla hujaondoka kabisa, maana nikiangalia hapa kunaye ambaye anasema amebarikiwa sana na mafunzo na pia vitabu ambavyo umeweza kuvitoa. Hivi swali tu ambalo ningeweza kuuliza kwa niaba ya yule msikilizaji kule nje, atafanyaje ili kwamba akae kwa upendo wa Mwenyezi Mungu?
Naam.
Maana ndiyo Mungu ndiye msaada wetu, lakini kuna watu wengine wanaomba, wanafunga, lakini bado mambo hayako sawa.
Aha. Umetaja mojawapo ya somo ambalo nalipenda sana kuhusu upendo wa Mungu. Pengine wakati mwingine tutakuja kujifundisha.
Ndio.
Lakini ningependa niseme hivi. Yesu alitupenda hata wakati tulikuwa watenda dhambi. Kwa hivyo kitu cha kwanza mwanadamu anafaa kujua bila tashwishi yoyote kwamba Mungu anampenda. Basi ni jukumu letu kuanza kujifundisha jinsi ya sisi basi kumpenda Mungu na kuwapenda wengine, kwa sababu yanaambatana. Hauwezi kusema unampenda Mungu na ile hali unawachukia wengine. Hata hivyo inaonekana kabisa. Mtu ukitaka kujua mtu anampenda Mungu inaonekana na jinsi anavyoishi na watu wengine.
Okay.
Kwa hivyo ningependa kusema hivi, kumpenda Mungu ni rahisi sana. Kumpenda Mungu ni kutii na kufanya maagizo yake. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, msiwe tu wasikiaji bali muwe watendaji wa neno. Kwa hivyo ukianza kutenda neno utakuwa mtu ambaye unampenda Mungu.
Amen. Na usiwe msikiaji msaulifu.
Amen. Kabisa.
Asante sana mtumishi. Naamini kwamba tena ipo siku tutaweza kuagana tena, tupatane papa hapa kwa ajili ya kujifunza zaidi.
Amen.
Labda Sauti za Injili tunakutakieni Jumapili njema. Ukienda kanisani wape salamu zetu, waelezee kwamba Yesu mbele.
Pengine pia niseme kama mtu hana mahali anaenda kanisani, kuna watu ambao wameketi kwenye nyumba tu hawajui waanzie wapi. Unajua hata mwingine asipopelekwa hajui aanzie wapi.
Naam.
Ningemkaribisha kabisa, tumie achukue nambari yangu anipigie simu, tukae katika ushirika tunapomgoja Bwana. Asante sana ndugu yangu John,
Amen. Asante sana, Jumapili njema baba.
na wewe pia.
Amen.
Wewe Mungu ni wa ajabu, fadhili zako ni za milele.
Unasikiliza Pamoja FM.